J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Kwema?
Kwema, vipi hali?
Mzima kabisa.
Niko fiti kabisa. Nashukuru Mungu tumeamka salama.
Za siku mbili tatu.
Za siku mbili tatu salama. Nashukuru Mungu tumejaliwa afya, tumeamka tuko kijiweni hapa station tunapata kahawa.
Ndio.
Kwa jumla ni jambo la heri. Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliwasikiliza wajumbe juzi.
Nimewasikiliza vizuri sana. Nimewasikiliza vizuri tena kwa kina na nikatafakari.
Ndio.
Lakini inafikirisha sana. Kufika stage watu wanaitana vichochoroni kwa klabu kubwa kama taasisi ile tumegeuka kama timu ndogo. Simba ni kubwa, Simba ina watu. Lakini wanaitana vichochoroni kwenda kujadili vitu ambavyo ukiwasikiliza hata msingi havina tano. Unawapa watu wana elimu wamesoma, lakini ukiwasikiliza maongezi yao unashangaa na unadua. Kweli wanaweza kaitana vichochoroni na kuongea vitu kama vile, kwa sababu hawana mamlaka. Kwanza wameitana kama wajumbe, wanasema mwenyekiti hayupo. Wameitana kwa mamlaka gani? Maana tayari wameshakiuka na wameshakosea. Wanashangaza sana. Mimi nimeona juzi kama ni kituko kwao.
Lakini hawajawawakilisha kwa namna yoyote ile juzi. Nyinyi kama wanachama.
Wao wanatafuta shuka kujificha, lakini kila kitu kiko hadharani. Hii dunia hii huwezi kuongea vitu vya uongo ambavyo viko wazi. Vitu viko wazi kwa sababu Chemaloni keshaongea, aliongea juzi kocha wa makipa, bila vitu kiko wazi. Nashangaa wanapambana sana kujisafisha kwa watu. Watu wamelalamika muda mrefu. Watu wameongea muda mrefu. Leo hii huwezi kumrushia mwekezaji ukasema eti ana tatizo hivi na hivi. Hamna mtu atakaye kuelewa ndani ya Simba. Kila mtu anajua Mo amefanya nini, amebrand Simba imefikia hapo. Leo uje uzungumze maneno rahisi kusema eti hivi na hivi, haiwezekani. Wao tuliwakabidhi timu. Wanacho kwa mtu anayejua akili, mwenye akili nzuri anayejua kutafakari, ni kwamba wao sisi waisimamie, wamefeli. Wanakuja dakika za mwisho kuja kujitetea, hawana hoja.
Lakini kwenye kile ambacho wamekizungumza kuhusiana na mwekezaji ya kwamba siku za karibuni amekuwa hatoi.
Hatoi, waliotuthibitishia kwenye mkutano ni wao ambao tumewachagua. Leo tena wanageuka wanasema hatoi. Ina maana kwamba tumewapa mamlaka kuongoza taasisi, wamefeli. Waliotuambia kwamba hela ameweka ni nani? Nakuuliza mwandishi. Waliosema kwamba Mo kaweka hela ni nani? Ni sisi, ni wao ambao tuliwapa mamlaka.
Ni wao mliowapa mamlaka.
Wanaorudi kutuambia kwamba hawajaweka ni nani?
Wao.
Tuamini lipi?
Hapa pagumu sasa.
Nakuuliza wewe, aliyesema ameweka Mo bilioni 20 ni wao.
Ndio. Ndio.
Wanaokuja kusema Mo hajaweka ni wao. Tuamini nani?
Hapo inabidi uchague moja tu la kuamini mwenyewe, si ndio?
Dunia iko wazi. Dunia sasa hivi iko wazi. Wasituletee habari za miaka 80 na 90 kwamba redio iko kwa mjumbe, kijiji kizima wanasikiliza habari kwa mjumbe. Dunia iko kiganjani. Rais mstaafu Benjamin Mkapa ambaye ni marehemu sasa hivi alisema kufika mwaka 2000 dunia itakuwa kijiji kiganjani, kwamba leo habari za Marekani utakuwa nazo kwenye simu, habari zozote uko nazo. Hakuna ambaye ni mgeni na Simba. Kila mtu yuko anashuhudia kwa macho na anaona. Yaani kutuletea hadithi za ngonjera hizo za miaka iliyopita haiwezekani. Niseme watawadanganya watu ambao ni wavivu wa kufikiri. Maana sasa hivi tuna kizazi cha vijana ambao ni wavivu wa kufikiri, wanaowaita huko uchochoroni kwenda kuwalisha maneno na kutoka nao kwanza kuongea kwamba watu wawatetee. Watu wamelalamika muda mrefu, wamemwacha Ahmed Ally na timu anazunguka, wajumbe wapo kila siku. Hatujasikia hoja yoyote kuizungumzia timu. Watu wanalalamika, timu imekuwa kama yatima. Leo hii wanaitana vichochoroni kwa kuja kutulisha maneno. Muda umeshaisha, kama alivyoongea mjumbe mwenzangu aliyepita, muda ushapita. Hata wakiongea vipi kuhusu Mo, nani atakabidhiwa timu aweze kuiendesha timu? Unatoa timu hapa kupeleka Misri zaidi ya milioni 300. Unaandaa timu kwenye hosteli, kugharamia posho, kugharamia malazi, kugharamia kambi, kupeleka timu kambi, shilingi ngapi inatumika? Leo hii wanarusha mawe kwanza kushutumu. Wao wenyewe wanasafiri nje ya nchi kwa posho za mwekezaji. Leo hii wanatoka nje kuja kusema mwekezaji. Wamefeli. Kama kocha wa makipa ameongea, alitoa ushauri kwamba huyu mtu asicheze. Wao wanakuja kusema acheze. Mbona hawakuja kutuambia kwamba nini kinaendelea? Yule kocha alikuwa aondoke kwa sababu tayari uliyemwajiri yeye ndo anashinda na wachezaji, anafanya nao mazoezi. Anakwambia huyu mtu hayuko vizuri hayuko fit, asicheze. Wewe unashauri acheze. Ni kama tu engineer anashauri hili jengo tutumie cement hii, tutumie nondo hizi, tukitumia hivi jengo linaweza likadondoka. Kesho jengo likidondoka, wewe uliyeshawishi lijengwe kwa vifaa duni umechakachua. Na viongozi hawa sasa hivi wamechakachua. Kwa kama wamechakachua wapishe. Yaani kujiuzuru sio kosa, kupisha ni jambo zuri.
Kwamba kesho utakuwa na maarifa zaidi ya kurudi pale kwenye nafasi. Unapong'ang'ania tunajiuliza kuna nini wanachong'ang'ania, wana manufaa gani? Wao wamewekwa pale kama wawakilishi tu wa klabu, wawakilishi wanachama, kwamba nendeni pale mkaongoze, msimamie taasisi, lakini wameshindwa kusimamia taasisi. Matokeo yake wanarusha matope kwa mwekezaji bila sababu. Saizi muda wa usajili unakaribia. Unaposema huwezi kuwatambua hao wachezaji, utasajili. Unayemtegemea akupe hela za usajili ndio yule ambaye unamrushia mawe. Akili ya kichaa hiyo. Yaani ni chizi ndio anaweza kukuelewa. Yaani unakaa unaongea vitu vya ajabu visivyokuwa na maana, eti akisajili hatuwatambui. Una hela ya kusajili? Yaani mwekezaji asajili alafu wewe usiwatambue. Ungekuwa na hela ya kusajili labda. Yaani juzi wangeitisha mkutano kusema mpaka sasa hivi bwana tumeshasajili wachezaji watano, tuna kocha tumeshamleta hivi na hivi. Tungeona watu wa maana. Lakini wanaleta porojo na maneno, wanaitana huko vichochoroni. Wanapeana si posho, si wamekula kababu, ndio wanaongea vitu kama hivyo. Ni ujinga usiokuwa na maana. Kwa mtu ambaye ana akili yake anaifanyia kazi, anatafakari, anaweza kuchanganua mambo, ni vitu vya hovyo walivyoongea juzi. Hawezi kuleta mtafaruku, wao wajitafakari. Wanachotafuta wanalipua moto, utawaunguza wao. Watu wana akili, watu wanauelewa ni nini kinachoendelea ndani ya Simba. Wamekwama muda mrefu. Kama alivyoongea mjumbe mwenzangu aliyopita, tumeshafungwa goli 5. Ni jambo la ajabu. Tueli Simba anafungwa, hatukatai. Goli 5. Lakini kwa namna ilivyo ambavyo anaongea Chemaloni, anaongea Kadena, vitu viko dhahiri kwamba kuna mambo ndani ya uongozi hawawasikilizi makocha. Kama hamwasikilizi makocha, mna lengo gani? Mnataka kuiangusha taasisi, na wameshaiangusha, bado wanapambana. Unapambania nini wakati Simba ishaanguka? Tulipata nafasi ya 3 miaka iliyopita, tulipata nafasi, lakini sio wakati huu. EFL mnapewa bilioni 5, mnapewa hela, tuna uwezo, facility zote. Simba ina kila kitu. Lakini sio kwa wakati huu, unaturudisha miaka iliyopita. Kama wao wanaleta wachezaji wa namna hiyo, wakina Sawadogo na kina Jobe, wanaochakachua ni wao. Leo wanamrushia mwekezaji kwa lipi? Leo nataka mtu atoe hela asiseme. Toka anatoa hela anatoa asiseme. Maana hela hizo unatoa wapi? Umeiba au? Kwa na haki ya kuongea, lakini wanachoongea hoja ya juzi hawana hoja yoyote, wanajitetea, safari imeiva, hakuna anayewaelewa.
Kwa nini kila mwanachama anawaza kabisa kwamba kuwajibika kwa hawa viongozi waliozungumza juzi ni kujiuzuru tu? Ni kwa nini kila mwanachama anawaza hivyo?
Hata sisi imewashinda. Kama wanamwacha msemaji ndo anazunguka na timu, timu ni yatima. Yaani timu huwezi kuendesha na msemaji. Msemaji yeye anakuja kuongea na si mashabiki. Msemaji yeye anapati upande wa mashabiki, sio kwa ajili ya wachezaji. Pati ya wachezaji ni viongozi wanatakiwa kupati nayo. Sasa pati ya wachezaji naye anapati. Kipande cha wachezaji wanatakiwa wacheze wao, lakini wanamwacha Ahmed Ally ambaye anatakiwa acheze na mashabiki. Upande wa mashabiki yeye Ahmed Ally kamaliza kazi yake. Upande wa wachezaji nani anakaa na wachezaji? Nani anawalinda wachezaji? Nani anaishi nao wachezaji? Hata Chemaloni wameongea, huenda hawajaongea mambo mengi, huenda wana mambo mengine ambao wao kwa wao kama wachezaji watamueleza nani? Mtu yuko Dar es Salaam, timu iko Kigoma, ni kweli? Wanaleta vitu vya ajabu visivyokuwepo. Yaani unapoongea kwenye mic, ongea kitu ambacho kinaonekana. Dunia iko wazi, kila kitu kiko wazi. Yaani huwezi kuongea mafumbo, huwezi kuongea vitu vya ajabu vya kujitetea. Yaani unajitetea kitu ambacho kiko dhahiri. Watu wanaona kabisa uwanjani yuko Ahmed Ally. Hamna mwenyekiti wa bodi, hamna hao wajumbe kina Isa, sio akina nani. Leo unamrushia maneno mwekezaji, mnasafiri kwa hela za mwekezaji, mnaishi kwa hela za mwekezaji. Kwao ni uongo, wanatunga maneno. Safari imeiva, hakuna ambaye hawaelewi.
Kwa kipi ambacho
Tushachoka. Tushachoka, hata wajitetee vipi, sasa kwamba safari imeiva. Wameona mwekezaji anasafisha upande wao, wanachama kwamba waone wako upande wao, hakuna ambaye anawaelewa. Wameshindwa kuisimamia taasisi, muda umefika waiache. Simba ina watu wengi, kwamba sio lazima ung'ang'anie wewe. Wapo na wenzao ambao wanaweza kuongoza, kaa pembeni, waachie wengine, na utabaki kuwa Simba, huwezi kubadilika. Lakini unapong'ang'ania, una nini unachong'ang'ania? Una lengo gani pale? Wakati unajua kabisa taasisi ishaanguka, wameiangusha taasisi, wanang'ang'ana nini?
Mnahisi kwamba wakishaondoka hawa ambao ni wajumbe wa bodi pande zote mbili wakiondolewa, mtakuwa mmeondokana na yale matatizo ambao akina Chemaloni Fondo walikuwa wakiyazungumza, akina Kadena walikuwa wakiyazungumza? Ndio.
Ndio.
Kwa nini?
Ni ukweli ulio dhahiri. Ni ukweli ulio dhahiri kwamba watu wamekuja kwa ajili ya kujifikiria wao kuliko kuifikiria timu. Sawa. Kwa hiyo tunapowaza hao watu waondoke, tunamaanisha kwa sababu maumivu watu tunapata si mashabiki. Mashabiki si ndo tunanua jezi, mashabiki si ndo tunanua viwanjani. Tunaingia viwanjani kwa kulipa viingilio. Hao wenyewe wanaojitetea kuongea kusema si hivi na hivi mwekezaji, hakuna ambacho wanatoa kwa sasa hivi. Wakishachaguliwa wamekaa pale, kuingia uwanjani ni bure, wanasafiri wanalipwa posho, kwenye vikao wanalipwa. Sisi mashabiki ndo tunatoa hela, tunanunua jezi, tunalipa viingilio uwanjani. Tunachotafuta ni furaha. Kama wameshindwa kusimamia tupate furaha, wanakaa pale kufanya nini? Wanakaa pale kufanya nini? Leo hii Simba inacheza mkoani, mashabiki hamna. Imekuwa kama KMC au timu zingine ndogo. Ni jambo la aibu. Hawajiulizi, hawawazi. Leo unapotangaza timu ya 7 Kwa ubora Afrika, lakini ikicheza mechi kama inacheza na Manyema ni jambo la aibu, ni jambo la aibu la kuzalisha. Simba ikufikia hivyo, tunarudi miaka ya nyuma. Simba imeshajitengeneza taasisi, ilikuwa taasisi kubwa, lakini wameiporomosha. Wanapokaa wanaongea wana kitu gani cha kufanya ambacho wameifanyia Simba? Hawana jipya. Hawana jipya. Kwa hata watumie nguvu kubwa kuwashawishi watu au wanaowashawishi, wawakamate hao ambao ni wavivu wa kufikiri, lakini mtu ambaye anafikiri na kuwaza vizuri hawezi kushawishika na maneno yao. Hawana jipya.
Nafasi ambayo mmemaliza mnakwenda kushiriki michuano ya shirikisho. Kuna namna ambapo tumeona hata Young Africa na wameenda kule wakaenda kujitafuta. Kwa namna ambavyo unaiona Simba yako na uongozi huu kwa yanayoendelea, unaipa nafasi ipi kule shirikisho?
Simba haijitafuti. Simba haijitafuti. Ndio maana sisi tatizo tumelijua, tatizo ni uongozi, waondoke waiache timu. Simba haina shida. Kwa taasisi ilivyojijenga na misingi ya Simba iliyopo, Simba sisi hatujaanguka. Viongozi ndo wanatupeleka hapo tulipo. Kwa hiyo sisi hatujitafuti. Ni swala la kuleta tu wachezaji waliopo wenye quality, basi mambo yanaendelea, kwa sababu Simba iko kwenye hadhi yake. Hata huko tuliko tuna watu waliopo. Kwa hiyo sisi hatuendi kujitafuta, tunaenda kupambana. Imradi tu usajili uwe katika hali ya ubora, lakini kwa usajili wa kuwepo hao waliopo hatuwezi kupata wachezaji, tutarudi kule kule. Na ndio maana tunakataa kabla ya usajili, anatakiwa wakae pembeni, waje wengine wasimamie usajili. Tukiendelea kuwa na hawa tutarudia makosa yale yale. Yeah.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.